Identity. Kwa hiyo ni rahisi kusikia anasema ni muungwana, naye anasali, anamwamini Yesu, kwani baadaye atabadilika. Wale ambao ni wana hekima kuliko Mungu, kumbe ni lasti, kumbe ni ashiki ya ngono ndio inamfanya aanze kurahisisha vitu. Huyu anaonekana muungwana, ni wa kiroho. Lasti ni mbaya sana, kwa sababu ina change label. Yaani Mungu anasema usifungiwe nia na asiyeamini. Anasema huyu anaamini. Anaamini. Tamaa ya ngono ni mbaya sana. Mpaka vijana wamefikia hatua ya kusema, unajua wale ambao wanaonekana ni wa kiroho ni wale ambao sio Waadventista. Ninaogopa napofikia, unajua Waadventista ni kama wapagani, afadhali na wale wa nje. Hey, ninaogopa, the devil is speaking. Shetani anaongea hapo. Nisikilizeni vijana, usisikie mtu yeyote anaye put down Seventh Day Adventist na kuinua wasio Adventista. The devil is speaking. Huyo anatutia moyo kukanyaga neno la Mungu. Tulikuwa tunasikiliza zamani wa huko nje wanaosema, unajua waaminifu ni wale wa madhehebu wa dini zingine, dini ya Ukristo, wako hivi na vile. Nikafikiri itaishia kule bwana. Siku hizi wako wengine kabisa wanasimama kwenye mimbari hapa. Utafikiri wametukagua wote, wamewakagua ninyi wote. Yeye amejua wawili watatu ambao wamebetray trust, halafu anataka kufanya vijana wa Kiadventista wote ni wahovyo, afadhali wapagani. Huyo mtu huyo mwambie shut up, kwa sababu Ibilisi anamtumia. Funga kinywa chake. Huwezi kugeneralize vijana wa Kiadventista kwamba wote hawafai, kwa kuwa unajua wawili watatu wanne watano. Usifanye kitu kama hicho, kwa sababu Laodiceans, they are neither hot nor what? Cold. Hii kanisa linaitwa the Remnant Church according to Revelation 12:17, ambao wana keep the 10 commandments and they have faith, the testimony of Jesus. As a church is a remnant. Kwa hiyo usione wale wababaishaji walio huko ndani ukafikiri ndio wanalifanya lisiwe nani remnant church. It's a remnant church. Hiyo ndio ahadi ya 13 tunao hapa. Je, waamini ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la unabii wa Biblia la waliosalia, na wewe watamani ujiunge katika ushirika na kanisa hili mahalia? Yes, I believe. Yes, I agree. Halafu leo unakuja hapo nasema hili ni Laodikia. Ndio maana niliwaambia acheni na wanaosema eti ni reformers. Hao ni fake reformers. Hata kama wananukuu baadhi ya wanasema ni watu wa kiroho, wanamjua Ellen G. White. They are really foolish. Kwa sababu Ellen G. White amesema Seventh Day Adventist is the church of God second to none. Hakuna jingine superior as a militant church. Ana akasema jambo hili ni kanisa liko vitani, linaweza kuonekana kama linayumba, it will never fall. Kwa sababu Mungu yuko mbele ya kazi yake. Ni macho yangu tu na ya kwako yanataka kupima kanisa kwa viwango vyake. Mungu yuko kwenye kanisa hili. Kwa hiyo usiondoe imani kwa kanisa hili. It's the only church called out by God to carry the message, the everlasting message to all world. Ukishajua hivyo, lazima utahakikisha unayeoana na yeye kama ana uhakika na jambo hilo. It's a serious church with a serious message. Kwa hiyo mtu akikubabisha kwenye mitandao, kanisa limeuzwa kwa shilingi ngapi za Kitanzania? Huo mchungaji Semba tulimwona kwenye mkutano wa umoja wa dini, ni mchungaji Semba ama ni kanisa?
Kwa hiyo mchungaji Semba akifa limekufa kanisa. Yaani mimi leo nikifa hapa, kwa hiyo unaona kanisa limekufa. Nani amekwambia? Ukitaka kujua kanisa kwamba limeasi, nenda uangalie fundamental beliefs. Angalia kama zimebadilika. Ukiona zimebadilika ndipo ujue limeuzwa. Lakini hizi washawasha za pilipili hizi, na wewe unaamini limeuzwa, namna hivi, angalia viongozi. Na ndio maana nasikiliza ndugu zangu, wani usipojua who is leading this church utachemuka. Ili kanisa halina mtu yeyote anayeliongoza. Never, none of us. Kama alimwambia Nebukadnezar, Mungu ndiye anazua, anaweka mtakaye, anatoa. Hata kama ukimwona sema ni muovu, anakosesha kanisa, usisahau hata Manase the evil king, Mungu alimruhusu akatawala miaka mingi kuliko wafalme wengine. Muovu mpaka anatoa watoto, anatoa kafara kwa miungu, but God was still there. Acha muharo. Hili kanisa haliko kwa mkono wa mwanadamu. Bring your faith to this church. Humo ndani anaweza kuwa watu wana sifa za magugu ndani yake, lakini usifikiri ndio kanisa liko hivyo. Never. Sio Laodikia. Hili ni remnant church. Kwa hiyo Ibilisi anatumia education system ku turn the mind of these people. Hiyo wanajirisha sio kwenye Biblia. Babylonian educate. That's why they said no. Huku wakijua Leviticus 11 inavyosema, wakijua Deuteronomy 14 inavyosema, habari ya vyakula wakijua, lakini wakati huo wakijua culturally nini maana ya kushiriki chakula nao. Pili, ilikuwa ni ibada kwa miungu, food. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa uwaue, wasingeweza kufanya, kwa sababu ilikuwa una join them katika religion na katika habari ya culture zao. Ndio maana walisema hatutakula. Lakini majina mimi Belteshaza, nowhere. Ukisoma Daniel 9:2, ukisoma vitabu, mimi Daniel sio Belteshaza. Yaani unajua, yani mtu anaweza akakuita majina yoyote mabaya akakuita, ili mradi usiallow ku change your identity, because unajua wewe ni nani. Acha wakuita watakavyokuita. Ndio maana hawezi kuresist, kwa sababu wamekuita wewe sio unavyojiita wewe. Food ina corrupt the body, the mind, the spirit part of us. Lakini majina isipokuwa imecorrupt kutokea ndani, kutokea nje haita corrupt. Kwa hiyo mtu anasema, oh, unanihitaje mimi? Unajua ameniuzi mno, ameniita jina baya. Jina baya, kwani amekucorrupt? Kwa sababu unajua wewe ni nani. Ndio maana hawakuresist. Usishughulike na majina ambayo unayo na watu wanaokuita leo ili wakatishe tamaa. Wewe ndio unaweza kubadilisha identity na sio wanavyokuita. Kwa hiyo wamekuita hivyo sawa, ni la kwako, lakini wewe sivyo ulivyo. Gabrieli kumuonyesha kujibu ile, sisi ndio tunaweza tukabadilisha, kwa sababu tayari wanajua elimu ya kweli. Wanajua sisi hatukutokana na nyani, walijua wameumbwa na nani. Ndio maana shangaa nasema, oh, unajua elimu yote hii ni ya kishetani, ni ya Babeli, kwa hiyo hatuhitaji elimu. Watu wanatoka chuo wanaenda na nisikiza ndugu zangu, kama Daniel alisoma yes. Ndio maana naambia kwamba huu kiwete wa kusoma maandiko ni mbaya sana. Ndio maana vijana wameacha chuo eti wanajiandaa na Yesu, maana hii elimu yote ni Babeli. Ndivyo wanavyotudanganya hivi.
Mpaka mtu anapiga anabwaga chini elimu pwa msituni. Anaenda kufanya gorilla war. Anasema imeumbwa kwa siku 6. Lakini Charles Darwin anasemaje? Charles Darwin anasema hivi. Lakini kwa elimu nyingi tunayojifunza ni curriculum ya ibilisi. Lakini kuna sayansi ya kweli, kuna historia ya kweli, kuna civics ya kweli, kuna hiki ya kweli ndani yake. Ile ibilisi naye kuna vitu amewekeza, ni kweli. Lakini wewe ubabaiki, maana unayo elimu ya kweli. Kwa hiyo haitakuathiri ng'o. Vijana someni. Someni, nawaambia, someni. Imradi una elimu ya kweli ya neno la Bwana, hautabadilishwa chochote. Wale wanaobadilishwa ni wale ambao wanafika kusoma sasa, unasikia tayari chakuwa kiraza huyu. Sasa ndio unaona ndani ya kanisa kama waliosoma hao wanaanza ku question the word of God. Unajua tayari. Na unajua walifikia hapo nini? Kwa sababu hawakujengwa vizuri na hawakutumia muda wao wao wenyewe kwenye neno. Kwa hiyo ndio maana Babylonian education inawazoa. Lakini mtu aliye na elimu ya kweli atasikiliza darasani, lakini anajua hiyo ni pumba. Atatunga mtihani, mwalimu atamjibu kwa sababu ndio curriculum yake. Lakini yeye anajua kila kitu. Yaani kusoma shule hakikucorrupt. Curriculum za dunia hii hazitakuchafua. Waambieni rafiki zenu ambao walifikiri huu ni ubabeli, ni ushetani, wanakimbia. Hakuna kuchafuka kokote kwa kusoma chuo kikuu. Ila usipokuwa na msingi kwenye neno, ndio unaanza kucriticize neno. Hapo ndipo maana yake kwamba tayari umefeli. Danieli, Mishaeli, Anania na Azaria walisoma chuo. Na walichosoma ni nini? Elimu ya Kikalidayo. Kuna mambo ya unajimu, kuna mambo ya uganga, kuna mambo hayo yote ya divination, ya ubashiri na nini, Chaldeans education. Walisoma. Yaani walisoma pakisa mambo ya uchawi, mambo ya nini humo ndani. Ni curriculum lazima wasome, na mitihani walifanya na wakafaulu darasani. Hebu angalia ile aya ya 20 Danieli 1 uone. Sasa ndugu zangu sikiliza. Mtu anajua hii elimu inatufanya wewe una ukweli tayari, you have true education. Hii yote itakusaidia kupembua sasa. Hii ni pumba, hii sio pumba. Halafu unaishi kwa ile elimu ya kweli. Angalia aya ya 20.
Danieli 1:20 anasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu
Inasemaje? Aha. Kila jambo la hekima, kila jambo la ufahamu.
alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi.
Mbona mfahamu hoji? Walikuwa wanafaa zaidi kuliko ya wanafunzi wenzao wa vyuo, waganga na nani?
Na wachawi.
Wachawi na nani? Yaani hao walikuwa ni classmates.
Na
Unajua saa nyingine usipoelewa huwezi kujua. Na ndio maana alipopata ndoto hawezi kujua sura ya pili. Walioitwa waweze kutoa mambo ya elimu na nini walikuwa waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo, sio nani, ni wale ambao walikuwa ni classmates. Sasa wewe hata hujafundishwa kuenda na ungo, bado hata hujafundishwa hiyo, hujafundishwa kupanda fisi, bado umeshapata homa. Elimu ya Tanzania curriculum hii bado haiwezi kufikia hata ya Wakalidayo. Hatufundishi kupiga bao sisi. Hakuna. Hatujafikia pale. Elimu ya Tanzania hakuna mara wanatuambia tuangalie nyota. Hiyo iko mahali fulani, lakini sio curriculum ya nchi hii. Ndio maana wanaosema kuna msukule, serikali hii haijawahi amini msukule. Oh, msukule, na nini? Nataka nirudishe msukule. Msukule wewe.
Mbona hujafufua wale waliokufa nyumbani kwenu? Makaburi yamepangana kuanzia mwanzo wa kuingia nyumbani mpaka mwisho wa kutoka. Alafu leo anataka kudanganya eti anataka kufufua msukule. Hao ni washirikina. So wanasemaga wanaleta msukule. Oh, wakati amekufa Rais Magufuli, wamemchukua msukule hii na nini? Walikuwa wanasema wanafufua. Tanzania wamelia kwa ajili ya Magufuli. Na mtu mmoja akaandika yani fulani yuko kimya utafikiri wafufui. Ninamhifadhi huyo mtu. Huwa anatamba. Ninamhifadhi huyo mtu. Huwa anatamba kwenye kanisa lake, kwenye kanisa lake mimi na kweli kama una uwezo huo wa mimi na kweli kama una uwezo huo wa Tanzania hujatufufulia Magufuli. Wewe 10 times better. Hiyo neno numerology hiyo number 10 ambayo nieleza kwa nini 10 times better, kwa nini mara 10? Kwa sababu hiyo ni completion ya habari ya testing. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika maulizo yao yote ukifanganisha ufahamu wao na hekima ilikuwa ni zaidi, hawawezi kukutwa pale popote. Walisoma hayo yote ya wasihiri, ya Wakadayo, ya wanajimu, ya watu gani, ndani ya chuo. Hawakusapu, hawakudisco. Sasa eti leo kwenye curriculum ya nchi hii kujifunza tu habari ya Zinjanthropus, kujifunza habari za nani, habari ya Charles Darwin, nenda ujifunza habari sijui ya nini kwenye historia ikueleze milioni 30 iliyopita. Nasema sio milioni 30. Sasa nawe unahangaika nayo. Si unajua ukweli? Sasa shida yako ni nini? Sasa pastor, mtihani ukitungwa ninafanyaje? 10 times better. Oh, mimi nitaandika iliumbwa kwa siku 7. Nasema angalia huyu. Mambo matatu Ibilisi atayafanya na atang'ang'ana. Hawakupinga habari wa curriculum na elimu kwa sababu haiwezi kucorrupt ikiwa una ufahamu wa elimu ya kweli. Ndio maana Mithali 4:13 anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Ile elimu inayotajwa pale ni instruction of the will of God, sio curriculum ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni habari ya neno la Mungu. Anasema ukishika ni uzima, maana biology haiwezi kuwa uzima wetu, wala Kiswahili hakiwezi kuwa uzima. Ni neno. Ukishafahamu ukweli, hizo elimu zote tutasoma, tutaenda. Na kuna elimu zingine nzuri ambazo utazipata na zinatumika. Na leo mtu anatoroka huyu anaenda kule, na akiugua unamleta hapa, anatibiwa na madaktari aliowaona yeo hao wamepotea, wanasoma Babylonian education. Ni ukichaa. Na hao hao wanaotudanganya hao bado wanapanda ndege ambayo wamesoma hao watu. Kwa nini wanapanda ndege? Haya basi, haya sasa ndege iko basi, kwa nini wanapanda gari? Na ni elimu. Hiyo mechanics hiyo wametengeneza ni physics. Unapanda basi hapa kwa sababu ni education. Vijana, tusipojua ukweli huu, lazima ujue kilicho chema, pima, una ukweli. Mpaka unapeleka nguo dry cleaner, ni education. Unalala kwenye nyumba zilizojengwa pale, ni watu ambao ni mainjinia wanaoweka construct majengo, na unakaa unaelea juu ya gorofani na unakubali hao waliokaa hapo, ni education. Hilo jengo hawajasema simama na nini likasimama, ni elimu. Halafu mtu anatokea tu chooni, hiyo yote ni ya Babeli. Huyo huyo ndugu yake Akifariki kabla watu hawajakaa wanapeleka mochwari. Kwa nini aende mochwari? Ni education. Sasa ambayo kinaendelea leo na ni wa kiroho, watu wa matengenezo ambao wanasema usipeleke mtoto hospitalini, haya madawa ni sumu. Na huyu anayezungumza hivyo alichanjwa pepo punda akiwa mtoto, akachanjwa chanjo zingine, akapeleka kliniki, wanaangalia uzito waone kama anakuwa ama amedumaa. Wakamwambia mama, ongeza lishe hii na hii na hii. Leo unawaambia hao watu ni pumba, kwa kuwa leo una ndevu, una maziwa. Tunajificha kwenye kichaka cha Biblia. Sisi ni wana matengenezo, hatuendi hospitali. Tuwasaidie wale watu. Ibilisi yuko ndani, anafanya kazi, ana ajenda ya kuwaua. Ana ajenda ya kuwaua. Tunajua, we know. Ila kwa nini? Kamata sana elimu ambayo ni uzima, itakusaidia kupembua takataka. Unapeleka kule, unabaki. Hawawezi kukuindoctrine ukiona kabisa hivi inaingia na ukaamua hivyo, isipokuwa umeamua kuahirisha mwenyewe. Kwa hivyo eneo hizi tatu, habari ya diet, change of diet, change of names, change of education, the enemy is really at work. Ila tunachoweza kuresist ni ile kuingiza hiyo Egyptian diet, kwa sababu tunajua inafanyaje kazi. Lakini kwenye upande wa majina hata ungetuitaje usipate shida yoyote. Kwa upande wa elimu nenda usome, kwa sababu na elimu ya kweli utabagua isiyo elimu ya kweli, hautaiweka kwenye matumizi yako. Ile ambayo ni nzuri inasaidia maisha ya sasa, utasaidia Watanzania, utasaidia Waafrika, utasaidia dunia hii, na haitabadilisha chochote uhusiano wako na Mungu. Ukiona Danieli na wenzake hawapingi majina walioitwa, hawapingi elimu wanaopitia, na bado wanakuwa 10 times better, maana yake ni mpaka mimi mwenyewe ndo niamue kula kila kumeza elimu hiyo kila kitu bila kulinganisha neno la Bwana. Lakini tukibaki imara, bado malaika atasema, Danieli unayependwa sana. Kama Mungu anamwambia Danieli unapendwa sana, na amesoma elimu ya Wakaldayo, lazima ufikirie. Maana yake they were in Babylon but not of Babylon. Sikiza, the summary of this message. Test your faith when it comes to the issue of eating and drinking, relationship with the different gender. Test your faith. When it comes about the bad names that people can give us and rename whatever they like, test your faith. When it comes to education, test your faith. This is the call to test our faith. Na Mungu anatazamia 10 times better. 10 times better. Ukienda kwa Moses, the same. Enda kwa Joseph, the same. Yaani Mungu anatujua kabisa tunaweza kuwa ulimwenguni lakini tusiwe wa ulimwengu. Ndivyo alivyosema katika sala yake Yohana. Malizia, soma hii fungu la mwisho katika Yohana 17 na ile aya 16. Hebu soma pale Yohana 17 na aya 16.
Kitabu cha
Neno la Mungu linasemaje msomaji?
Yohana 17 mstari ule wa 16.
Inasema
Biblia Takatifu inasema, na anasema wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
ndio wao si wa ulimwengu kama Yesu asivyo wa ulimwengu. We are in the world but not of the world. Ndio maana alisema, Baba, siombi uwatoe kwa sababu nimewapa mission kama ulivyonituma na watuma wao. Kwa hivyo naomba wabaki, lakini wasiwe wa ulimwengu. Ndio maana habari ya kula na kunywa, tusiwe kama ulimwengu. Namna ya uvaaji sio kama ulimwengu. Ikija upande wa education tutasoma, lakini sio wa ulimwengu. Ikija upande wa majina tutakayoitwa na dunia hii na wazazi wetu na nani, but we are not of the world. Jioni hii ya leo Katika yote hayo, hao vijana walipersist, waliresist, walisimama imara. A call to test their faith. Yani shauku yako jioni ya leo katika njia hizi zote ambayo Ibilisi anazileta, kwamba Mungu atujalie kuisimamisha imani ijaribiwe, tutoke kama dhahabu. Ni juhudi ya elimu tutasoma, lakini tukibagua isiyofaa. Namna watu watakavyotuita, vyovyote watuite sawa, lakini tunajua sisi ni nani mbele za Mungu. Inapokuja habari ya uchaguzi, tunakula nini, tunavaa nini, tunakunywa nini, hapo tutasema kwa maamuzi ya ndani hatutafanya. Ni shauku ya usimamaji. Mchungaji Ngwenya ataomba kwa ajili yetu. Simama pale ulipo. Hapa kuna wito katika eneo la diet, katika eneo la names ambayo ni identity. Usisahau katika habari ya identity lazima uishi kama mtu anayesafiri kwenda mbinguni na ambaye atakuwa serious katika relationship. Alafu pia katika elimu bado atakuwa times better. Katika maeneo hayo Ibilisi aliprove failure. Vijana hawa na imani yao kwa Mungu ilisimama. Huenda yuko mtu fulani kati yetu hapa yake yawe juu ya ulimwengu, above the world, in the world but not of the world. Tembea tuje hapa mbele. Baada ya kujua ukweli huo, unatamani iwe hivi. Huu ni wito ambao unaweza ukaona kwa nini kila siku. No, no, no. Kila siku Mungu ana namna anavyozungumza, na huwa anazungumza na nafsi zetu. Anaona kabisa hapa kuna kitu tunahitaji kufanya. Simama na tembea ikiwa ni shauku yako. Mchungaji Mgwenya, karibu hapa mbele, utaomba kwa ajili yetu sote, na Mungu wetu atujalie. Mchungaji Mgwenya yupo hapa? Asante. In the world of the world ndicho ambacho wale vijana walisimama. Hawakupinga habari ya majina. Waliitwa hivyo, lakini identity yao ilisimama. Walipita kwenye curriculum hizo zote, lakini bado walibaki na elimu ya kweli. Haya ndiyo maisha Mungu ametuitia. Wito mwingine ambao kuna mtu yeyote ambaye hili uweze kusimama hivyo mpaka uwe na Yesu, na unahitaji ubatizo ikiwa hujawahi batizwa, ambao ni kielelezo cha kuambatana na Kristo aliyekufa akafuka. Nione mkono kwa Mwokozi wako ikiwa uko miongoni mwetu ambayo hajawahi kuchukua hatua hiyo maishani mwake, lakini anasema Yesu nisaidie, I want to identify myself with you, the champion of this battle, Jesus Christ. Na kama uko hapa, osha mkono, osha mkono. Katika jioni hii ya leo, wito mkubwa ndio huo kwamba in the world, not of the world. Pastor Mgwenya, karibu.
Tutaimba ubeti huu mmoja na korasi kwa kutafakari tunapoingia katika maombi. Umtetee Mungu dunia zako ziletazo uzima na wokovu wa maisha yetu. Tunakushukuru e Bwana kwa neno la wito wa kusimama imara katika imani. Tumelisikia neno lako Bwana, na kwa shauku na kwa moyo wa kupenda tumelipokea kwa kukiri. Tumesimama e Bwana na tumesimama e Bwana na tumepiga hatua za ushindi ya kwamba sisi ni wako daima katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu, jioni hii naliweka kutaniko hili mikononi mwako. Tunakushukuru kutupatia kibali machoni pako kuishi katika ulimwengu huu, na katika maisha haya umelitambulisha jina lako katika maisha yetu.
Misingi hii miema ambayo tayari imejengwa juu yetu ikawe ni muhimili mkuu. Tujapolishwa, tujaposoma, tujapoona, tukikumbuka misingi miema uliokwisha iweka ndani yetu, kisiwepo chochote cha kutuondoa katika nyua zako Bwana. Na wakabidhi mikononi mwako waja wako hawa, wajapoishi katika ulimwengu huu na kuona vingi na kuvutwa na vingi na kusoma vingi, lakini kwa sababu nuru yako pekee iko ndani yao, wakumbushe kusimama katika nyua zako za utukufu wako Bwana. Japo twaishi katika ulimwengu ulio na mchanganyiko wa mambo mengi, maadamu tayari neno lako limeshajengwa juu yetu, hakuna chochote kitakachotuondoa katika utukufu wako Bwana. Na kama ambavyo akina Danieli walijaribiwa kwa elimu, kwa kubadilishwa majina, vyakula, vyote hivi uliwapatia ushindi. Wapatie Bwana vijana wa kizazi cha leo ushindi katika jina lako Yesu. Hata kama kuna wale wataitwa majina tumegundua hayataweza kuwabadilisha kile kilichowekwa ndani yao. Wasaidie pale ambapo wangeitwa kuingiza vitu ndani yao ambavyo vingewaletea unajisi. Baba, ile kweli iliyokwisha tangulia ndani yao ikawapatia ushindi katika jina lako Yesu. Tumo ndani ya chombo chako kitakatifu, kanisa lako takatifu, chombo unachokiangalia sana na kukipenda sana. Hata kama mawimbi yajapovuma, wewe uliye ndani, wewe uliyekisimamia, hakuna mahali hautakiacha Bwana. Waimarishe, wategemeze, wapatie ushindi. Na kama kuna mtu Mungu katika chuo fulani alikuwa anakata tamaa, inawezekana kutokana na mawimbi ambayo shetani alikuwa anayapiga kwake, kwa jina la Yesu tangu leo mpatie ushindi. Ruhusu Mungu summit hii ikampatie mianzo mipya, akarudi akaendelee na chuo na muinulie GPA kuu kwa utukufu wa jina lako Yesu. E Bwana, tunapopumzika jioni ya leo, tamalaki mioyoni mwetu, tuondolee mashaka, tupatie ushindi katika jina la Yesu Kristo na kushukuru. Amen.
Amen.
Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Pastor, Mungu akubariki kwa ajili ya ujumbe huo mzuri. Lakini asante wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii, na niendelee kukutia moyo ya kwamba wito kwa wale tu ambao walikuwa katika eneo hili la mkutano, bali hata na wewe pia ulikuwa ni wito kwa ajili yako. Kwa hivyo basi, kama ikiwa Roho wa Mungu amekushuhudia ndani ya moyo wako na unatamani kusimama imara katika imani, nawe pia umeweza kufanya uamuzi wa kujitoa kwa ajili ya ubatizo, unaweza ukawaona kanisa la Waadventista wa Sabato lolote lipo karibu na wewe, unaweza ukapata huduma ya ubatizo na kuanza safari upya matumaini pamoja na Bwana. Lakini wako wapendwa mbalimbali ambao wameweza kutuma jumbe hapa, naomba nisome kadhaa ambao walikuwa pamoja nasi. Huyu anaitwa Elisha Mafuru, anasema ninawapata nikiwa Katavi na nazidi kubarikiwa kwa mafundisho makini haya. Mungu awabariki sana. Lakini Abel Komiga pia anasema nabarikiwa sana na ujumbe mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kiukweli maisha ni ibada na ibada ni kusimama imara katika imani. Lakini huyu anaitwa Eston Edward Charles anasema mimi natokea Dodoma na anabarikiwa sana na masomo ya leo. Kiukweli Mungu aendelee kutubariki. Lakini ajawa nyuma Nzunda Michael, yeye anasema Mungu akubariki sana mtumishi wake kwa ujumbe huo mzito sana, na Mungu aendelee kutusaidia ili tafakari zetu zikaweze kutuongoza chini ya miguu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndo tutakuwa mwisho wa ibada yetu kwa jioni ya leo, na nipende kuchukua nafasi hii kumwalika mwenyekiti wa STUM kwa ajili ya maelekezo mafupi, alafu then tutarejea kwa ajili ya matangazo ya jioni ya leo. Mungu awabariki, tuendelee kubarikiwa na summit hii makini ya mwaka 2025.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tu tutakuwa na jambo moja miongoni mwa wale ambao ni wahudumu wetu, yako majukumu ambayo wanaendelea kuyafanya katika kanisa letu pia. Kwa hivyo kwa wakati huu nitamleta kwenu Daktari na Injinia Bisanda, atakuja kutuaga, yeye atarudi kule jijini Dar es Salaam kwa ajili ya majukumu na maelekezo mengine ambayo anayafanya katika kanisa letu. Tunashukuru kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja naye, wale ambao wamekuwa pamoja naye kwenye workshop ya Economic Mindset. Naamini ya kwamba yako mambo mengi ambayo wamejifunza. Na hivyo tunashukuru sana Daktari, Mungu akubariki. Karibu kwa neno fupi kwa ajili ya kuaga wanatukasa.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na wakati wote. Nilikuwa na mambo matatu ambayo nitasema kwa ufupi sana. Jambo la kwanza ni kuhusu yale ambayo tumekuwa tukijifunza katika darasa letu hii. Wapendwa, tumekuwa na mada za economic mindset, na naomba niwakumbushe katika kitabu cha Torati 8:18 utakumbuka kwamba ni Bwana Mungu wako ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Za kupata nini? Mungu hakupatii utajiri, anakupatia nguvu za kupata utajiri. Na hizo nguvu zinakuja njia tofauti tofauti. God gives you health, anakupa uzima, lakini anakupa na akili. Na if you apply the right principles and you use the wisdom that God has given us, Mungu anaweza akatupatia utajiri na tukatajirika kweli kweli, kama Ibrahim, kama Isaka, kama Ayubu, kama Sulemani, Priscilla na Akila, the tent makers, ili tuweze kuwezesha kazi yake. Na katika darasa letu wiki hii tumejifunza kwamba hata sisi wanafunzi tunaweza kuanza hapa tulipo. Kanuni ya kwanza tulisema ni pay. Yes, ukishajilipa mwenyewe and you control your expenditures, you multiply your gold na kadhalika na kadhalika. Nitazituma kwenye group kwa sababu ya muda. Ukiapply na ya mwisho ya kuincrease your ability to earn, unaweza. Tumejifunza kwamba hata wanafunzi tukiapply hizi principle wote hapa, by the time na graduate, kila mmoja anaweza kama amejenga nyumba. Hello. Na leo umethibitisha kwa lile zoezi dogo tulilofanya kwamba kwa mtaji wa 50,000 unaweza ukaanzisha biashara na ndani ya mwaka mmoja ukawa na zaidi ya milioni 5. Hello. Na tutapata mshindi, si ndio? Nawapongeza wote ambao wamefanya ile zoezi. Najua wengi wamefanya, wamejitahidi, lakini ni wachache walipata nafasi kwa sababu ya muda. Na nimepokea ombi kutoka kwenu kwamba zile polls labda tuziushe tena kwa sababu wengine wamechelewa, labda tuzi reset baadaye. Wangapi ambao wanasema tuzi reset zile polls? Kinaona wachache, wengine wamesha vote, tutaangalia, lakini atakayepatikana tutamwezesha na huo mtaji aanze hiyo biashara, na summit ijayo tunamtaka alete taarifa, aje na milioni 5 kwenye summit. Bwana asifiwe. Niwaombe tu apply hizi principles huku tukiendelea kumweka Mungu kwanza, inawezekana. Hivi mgeukie jirani yako mwambie, wewe huwezi kuwa maskini, wewe ni tajiri. Bro, wewe ni tajiri. Huwezi kuwa maskini. Jambo la pili katika yale matatu tunasema nitafanya, wakati tukiendelea kufanya biashara, kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Kumbuka ile fungu. Mungu pia anataka tuendelee kufanya kazi yake, utume. Uinjilisti ndiyo kazi yetu kubwa tulioitiwa. Na namshukuru Mungu kwa sababu naamini kwamba wengi tunafanya uinjilisti. Namshukuru pia Pastor Mwakasoso kwa semina ambazo amezitoa za digital evangelism. Kuna kundi la professionals kama mimi na wengine wengi by the way ambao wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwezesha wengine kufanya kazi ya injili.
Na kupitia huduma ambazo tunazifanya ikiwemo hii ambao wangapi mmepokea hizi kadi? Alright, ya uzima milele. Kupitia huduma hii, hii ni tool, it's just a tool. Ukiingia kwenye tovuti, naomba ukijaribu kuingia kwenye tovuti ya uzimamilele.or.tz, utagundua mle ndani it's a tool. Just a tool kukuwezesha wewe unaishi katika zama za kidijitali kutumia kilichomo humu kuwafikia wengine. Ukiingia humu unaweza ukasubscribe ukapata tafakuri za kila siku za Roho Nabii na Biblia. Lakini tunajua kwamba Waadventista wengi, hata sisi Waadventista wa Sabato wengi sio wasomaji wazuri sana wa Biblia, na hata visa vya Biblia hatuvijui. Lakini humu ndani kuna video za visa, Bible stories ambazo zimetengenezwa either kwa animations au kwa performing arts za watoto. Lakini pia humu ndani kuna online Bible course. Tumecondense Voice of Prophecy into 10 modules ambazo utazipata humu ndani. Unaweza ukampatia mtu rafiki, tafuta rafiki, mwambie jisajili hapa ufanye masomo ya Biblia. Yote haya yamejengwa kwenye misingi ya Adventista wa Sabato. Ajifunze, na akishajifunza akapata mengi humo, mwelekeze rafiki kwa Yesu. Lakini jambo la mwisho kabisa ambalo tumelifanya jana limeenda hewani, ilikuwa ni ndoto ya miaka mingi sana. Humu ndani pia tumemjenga robot anayeweza kudiscuss habari za neno la Mungu. Kuna robot humu anaitwa mtumishi. Okay. Ukiingia utakutana na mtumishi humo ndani kwenye website, na yeye amekuwa program tumemjaza na Biblia, roho ya unabii na mafundisho ya Adventista wa Sabato. Ukimuuliza swali lolote lile anakujibu kuhusiana na hayo, lakini ukimuuliza siasa atakwambia samahani sana, mimi niko hapa kwa ajili ya kujadili tu masuala ya Biblia. Usije ukamuuliza si Trump kafanya nini Ukraine, atakukatalia. Yeye amekuwa programmed kujadili tu neno la Mungu, yuko hapo. Kwa hiyo share na wengine neno la Mungu, tufanye uinjilisti. Najua wengi tuna spend a lot of time on our phones. At least elekeza marafiki zako kuspend muda wao hapa, badala ya kuchati. Kama if you're bored, instead of chatting and wasting time on other things, chat na mtumishi kuhusu neno la Mungu. Hallelujah. Jambo la mwisho, naomba sasa nitoe shukrani. Naomba nitoe shukrani kwanza kwa uongozi wa kanisa chini ya kiongozi wetu mkurugenzi wa Union Pastor Andrew na wachungaji wote, presenters wote wakiongozwa na Pastor Semba na wengine wote kwa mafundisho mazuri ambayo hata mimi yamenibariki sana. Naomba pia nimshukuru mwenyekiti wa TUCASA anayemaliza. Unamaliza muda wako, sio mitano tena. Mungu akubariki sana Clifford na timu nzima kwa uratibu mzuri wa mkutano. Kwa kweli vijana mmefanya vizuri na mkutano ulikuwa ni mzuri. Mimi binafsi nimebarikiwa sana na mmejitahidi, viwango vyenu ni vizuri, chakula kilikuwa ni kizuri, malazi yalikuwa ni mazuri, mafundisho mazuri, watu wazuri. Jamani, hata ukumbi ni mzuri, hata hii mic ni nzuri. Jamani, wote ni wazuri. Bwana asifiwe. Na hivyo nitapeleka salamu nyumbani, na sijui wangapi wanaosema msalimie Dr. Clara na watoto. Okay, nitamsalimia mke wangu na watoto, nitamwambia bwana wali alitamani kuwa na mimi hapa, lakini unfortunately ratiba zimebanana, na sisi mnajua tena wakati mwingine kwa sababu ya majukumu ya watoto inakuwa ni ngumu kwa wote wawili kuondoka kipindi hiki ambacho watoto hawajafunga shule. Basi mimi naomba nimalize kwa kuwaacha na ombi. Naomba tusimame ili tuweze ku Baba yetu mwema uliye mbinguni, nakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mkutano huu mzuri. You have called us to stand firm in faith. You have called us to be like your children, your sons, Daniel and his colleagues. Wakati mwingi Bwana tunatetereka, lakini tumejifunza na tunachokuomba ni kwamba Roho wako atusaidie tuweze kusimama kweli kweli imara katika siku hizi za mwisho. Tusamehe kwa kutokuamini kwetu, kwa kuwa tunakuamini Bwana. Lakini nakushukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu juma hili tumebarikiwa na mkutano huu wa kipekee. Watumishi wako wameendelea kunena na wataendelea kunena, Vijana wameandaa mkutano, wamehudhuria. Kila mmoja aliyeshiriki kwa namna moja au nyingine, Bwana upate kumbariki. Yale yote ambayo tumejifunza, keep them in our hearts. Tusaidie Mwenyezi Mungu ili kwamba yatujenge, kutusaidia katika maisha ya sasa, lakini zaidi kwa ajili ya kutuandaa na umilele. Nitasafiri, naomba Bwana uniongoze nifike salama, lakini hata wenzangu nao waacha hapa watakapohitimisha mkutano huu nao wafike nyumbani salama. Kila mmoja umbariki. Tutakapokutana tena wakati mwingine, wewe ni furaha zaidi. Tunajikabidhi kwako kwa imani, umesikia ombi hili katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ya, leo usiku daktari ataanza safari. Kama tulivyokwisha kusema, kwa hivyo tumuombe aweze kufika salama. Na wakati huu muda umekwenda sana, lakini wale ambao wanapenda michezo tutaenda pale uwanjani kwa dakika chache, lakini ukizingatia kurudi mapema, maana leo pia tutakuwa na kipindi cha afya ya akili baadaye usiku tunapokuwa tunahitimisha vipindi vyetu vya usiku. Lakini wale wajumbe wa kamati za uchaguzi za majimbo yote, kama kuna rejection zozote ambazo zimetokea baada ya kuwa tumefanya.